Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Hapa bwana panaitwa Kitwiru na hapa tuko Pagaleni, sijui unanielewa. Hapa panaitwa Kitwiru alafu tuko Pagaleni na nitakuonesha ili pagale lote baadaye. Sababu ya kukuleta kwenye hili pagale zinaweza kuwa mbili kama sio tatu. Ya kwanza, nataka ujifunze ukiwa kwenye matatizo ya aina yoyote, lakini ukipanga mpango na ukasema I need to do this na ukatimia. Umemwona huyu mama hapa mbele? Huyu mama bwana aliendaga zake Oman huko kufanya kazi. Si unajua ukienda kufanya kazi Oman, ziwe za ndani, ziwe za wapi, lakini ni Oman. Alivyorudi pamoja na yote ya duniani, mpongeze kwa kuwa na hili pagale. Kwa sababu inawezekana wewe uko clean, uko kila kitu, lakini hauna hilo pagale. Tena Kitwiru kuboma kabisa, sio mchezo. Kitwiru, Iringa, Tanzania. Shangazi Kamwene.
Kamwene mnoge.
Ndimno shikamoo.
Marahaba.
Habari ya Mwangata.
Mwangata safi.
Huyu binti anaitwa nani?
Anaitwa Nuru Alex Kilowoko.
Nuru Alex Kilowoko. Ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wa marehemu kaka yangu, nimeanza kumlea akiwa na miaka 8.
Miaka 8. Kwa nini alihamia kwa shangazi akiwa na miaka 8? Wazazi wake walikuwa wamefariki?
Wazazi walishafariki miaka iliyopita, ni siku nyingi, walimwacha akiwa na miaka 8, ndipo nilipomchukua mimi na kumlea.
Kwa hiyo walipofariki tu wazazi wake, stendi ya kwanza ilikuwa kwa shangazi.
Ilikuwa kwa shangazi, na ndipo baada ya kukaa kwa shangazi akawa kuna mtoto wangu wa kiume akamuoa, akazaa watoto wawili, lakini hawakuelewana, akaondoka ndo kwenda kutafuta kazi huko Oman.
Mtoto wako wa kiume wewe au sijakuelewa?
Wa kwangu mwenyewe binamu.
Sasa shangazi, kwa nini uliacha ndugu waoane na wewe huko hapa?
Niliona matatizo kwa sababu pale wanapogombana wananitukana mimi. Unanielewa Edo? Undugu ni mgumu sana.
Hem, nisimulie kidogo. Ni alikuwa ni wanaitana binamu.
Binamu mtoto wa mwanamke na wa mwanaume. Wa kiume wa kwangu mimi, huyu wa mtoto wa kaka yangu alioniachia ziwa.
Sababu ya wao kufikia hatua ya uchumba kwa sababu walikuwa wanaishi wote au nini kilitokea?
Huyu binti alienda kwa mtoto wangu wa kike Dar es Salaam kwenda kumsaidia, alikuwa amefanyiwa operation. Kule kumsaidia mwanangu wa kiume alikuwa ana vibarua barua, si wakapeana ujauzito. Kwa hiyo mimi na mume wangu tukaona mtoto mkiwa kumwacha akae anahangaika wakati tukijua ni ndugu yake aromuharibu, si vema.
Itakuwa sio sawa.
Kwa sababu sheria ya dini inasema amuoe, ndo akamuoa.
Ina maana kule Dar kwa mtoto wako wa kike ambako huyu alikwenda na mtoto wako wa kiume alikuwa anakaa kule kule.
Mtoto wangu alikwenda kumsaidia. Alikuwa anakaa nyumba moja.
Aha. Huku piluke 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 tayari.
Tayari.
Tulikuwa hatujui kama sisi ni ndugu au nini kilitokea.
Nilikuwa tunafahamiana kama sisi ni ndugu. Katika maisha ndo akasema, bwana Nuru, nataka nikuoe. Nikasema sawa, kama unataka kunioa sawa.
Kipindi hiyo mlikuwa mna umri gani?
Nilikuwa na miaka 21.
21. Na brother?
Na miaka 22.
Yaani bado nafikiria hamkupata uoga kwamba sisi ni ndugu, shangazi akijua tuliga maligo, yani mlikuwa hamna huo uoga?
Uoga hatukupata kwa sababu tulikuwa hatujapata mkubwa kutuelekeza kusema mkifanya hili jambo nyinyi nyote ni ndugu, haitakiwi. Hatukupata uoga wote.
Mimi nikajua fresh.
Tukajua tu ni fresh, lakini
Sister alikuwa anajua mahusiano yenu?
alikuwa hajui.
Ilikuwa kujificha sana. Pale nyumbani palikuwaje kwanza?
Ndio kwa sababu
Hebu niambie, wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Mumeo ambaye kabla hapo alikuwa kaka, alikuwa anafanya kazi gani?
dadangu alikuwa anauza dukani supermarket.
Sister kabisa sasa.
Kwa hiyo anatoka asubuhi anarudi jioni. Na huyu mume wangu wa kwanza alikuwa anamuendesha magari.
Okay.
Mimi nilikuwa ni pale wa mama wa nyumbani kutoka asubuhi mpaka jioni, nilikuwa nakuwa niko free tu na mtoto wa dadangu.
Kwa maana ya kwamba kaka anaweza akarudi mchana fresh.
Fresh, dada anakuwa hayupo.
Shangazi, ilikuumiza, ilikuchanganya, uliipokeaje?
Ni shangazi iliniumiza kwanza, sikufurahi.
Aibu.
Aibu, hata watu kwanza, hata ndugu upande wake wa bibi zake na ndugu zake walinichukia kwa sababu ya jambo hilo.
Waliona kama wewe.
Niliomba Edo, nilimwomba Mwenyezi Mungu, naomba hawa watoto afadhali waachane. Kweli Mungu alinisikiliza wakaachana.
Kumbe tulianza kuomba maombi sasa.
Sasa aibu.
Hebu kwanza nataka tuanzie kwanza mwanzoni. Taarifa alipiga wa kiume au wa kike kwamba sisi tumeharibu.
Dada mtu baada ya kumuona huyu binti mjamzito akamuuliza, wewe mbona nakuona uko huko vipi?
Akasema mimi dada naona siendi kwenye siku zangu. Akamchukua kumpeleka hospitali kumpima, akaonekana ana mimba. Akamuuliza kaka yake, wewe huyu vipi? Akasema kweli dada ni mimi mwenyewe. Sasa napelekaje kwa baba? Akasema mwambie tu baba, ndo kutuletea sisi. Tukakaa chini tukasema haiwezekani. Tukamuuliza mtoto wa kiume, wewe umefanya majambo mabaya kwa dada yako na ukijua kabisa ni ndugu yako na hana baba wala mama, unafikiria ataishi vipi katika maisha yake? Akasema hivi, yeye mimi naomba nimuoe kwa sababu nafahamu ni mkiwa.
Yeye mwenyewe.
Ye mwenyewe. Kweli wakaoana.
Ulifanya harusi au ilikuwa kimya kimya?
Walifunga ndoa hizi zana, sio harusi za sherehe, ni harusi tu. Sisi tunajua Waislamu, ukija wewe umeelewana Edo, sio lazima mpaka mpige mdundiko nini, umeita mashahidi na nini, wamekaa wakaoana.
Nimekuelewa.
Wamekaa. Mtoto wao wa kwanza kazaliwa mwaka 2005.
2005. Dar es Salaam hiyo.
Na sasa hiyo Dar es Salaam, na sasa hivi kamaliza form 4 Mawelewele, binti mkubwa kabisa.
Kubwa kabisa. Kweli.
Na wa pili naye huyo naye ikawa changamoto. Kufika darasa la 7 ndo yule aliyepiga picha na yule bwana wa Kiarabu, huyo Burwani.
Aha.
Kufika darasa form 1 sijui alichowaza nini, akasema mimi shule sitaki. Akakataa shule. Basi tukampeleka gereji. Na walimu wakasema mwambieni anataka nini. Kwa hiyo sasa hivi naye anajifunza. Hivi kavunja, yuko gereji lakini naye ana matatizo, kavunjika mkono.
Yuko gereji. Gereji lazima upate misukosuko.
Basi ndo hivyo. Kwa hiyo Edo kukaa muda kakaa peke yake, kumbe ana mwenza wake ambaye naye anampenda alivyotoka Oman.
Nimekuelewa.
Ndio amekuja kukutana na huyu baba wa mtoto huyu.
Tatizo likaanzia hapo.
Tukaanzia hapo.
Alienda alivyotoka Dar baada ya kuwa wamekaa na yule mtoto wako, alikaa kwa muda gani ndo akaenda Oman?
Alikaa miaka mingi. Aliniachia watoto wale, watoto nimetunza mimi Edo, nimenyonyesha wale watoto. Kwanza sipendi kusimulia, nikiwaona wale watoto huwa naona uchungu, umenisikia?
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Nilikaa nao nikamwambia mwanangu Mark na muivu na baba zake wadogo, nikamwambia huyu afadhali tumfanyie mpango, walikuwa wanafanya kwa Waarabu, aende akafanye kazi ili kusudi ajijenge maisha yake baadaye asipate shida. Ndio kuondoka huyu binti kwenda Oman. Alivyokwenda Oman amekaa miaka mingapi eti? 8. Mwaka kwanza alivyorudi akatafuta, tunawasiliana, anarudi likizo.
Mnawasiliana. Okay.
Anarudi anakuja anasimamia, ananunua chochote, akajiuliza shangazi nifanye nini hii hela? Nikamwambia hii hela mwenzangu na watoto wale ambao sawa wa kaka yako lakini ni wako wako, baadaye huwezi kujua maisha, utazeeka utashinda hata pakoka. Tafuta kiwanja. Kweli tulikuja na mimi mwenyewe Edo, tukatafuta kiwanja tukapata, mtoto watu tukaja kununua matofali nini na kila kitu kajenga, akarudi tena.
Hapo. Oman.
Sasa kurudi tena, sema shetani aliyempiga ile kuwahi tena niolewe kabla sijamaliza jengo.
Hivi hapo ni lazima tumsingizie shetani, sio akili zetu shangazi.
Hapana.
Shangazi hapo ni shetani.
Ni shetani, kwa sababu mimi nilimwambia kwanza kuolewa usiolewe kwanza. Fanya kazi umalize nyumba.
Kwanza
Hata ukiolewa hata mwanaume akikunyanyasa utarudi kwenye nyumba yako.
una kwako, akaleta haraka.
Akaleta, akaenda haraka. Kwenda haraka kaza mtoto wa kwanza. Wanaelewana na yule bwana vizuri.
Safi. Hivi kipindi wapi? Migoli au hapa hapa mjini?
Na hapa hapa mjini, hapa hapa.
Hapa hapa town.
Yule bwana naye walikutana, afu cha ajabu walisoma darasa moja. Hivi wewe Edo, hebu niambie. Unaenda kule unarudi ukaolewa na mtu mmesoma darasa moja.
Darasa hili.
Yule bwana alimpenda kwa ajili ya pesa ya huyu.
Si anajua ametoka Oman.
Umesikia? Na huyu bwana hili jengo lingekuwa liliisha. Kusema kweli kumuogopa Mungu, lakini yule bwana alifanya usani, alivyokuwa kachota yeye awe ndo msimamizi, akaenda kujenga nyumba yake Migoli, ashinde kumalizia hii.
Alikuwa anazichota chota. Ai!
Wamezaa mtoto wa kwanza wako salama. Kutoa wa pili alivyozaliwa mlemavu, Edo hapa mbele ya Mungu mwanangu ndio yakawa maisha hayaeleweki. Na bwana na wao huyu anafanya na aliko kwenda sijui.
Unasema kweli?
Oh.
Kumbe tunavyoanza kujenga hii bwana alikuwepo.
Alisimamia na kusimamia, sika kachota zile.
Lakini
Kaja kukimbia kwenye ulemavu, hiyo hali iliyokuja hiyo.
nimekuelewa.
Umenielewa?
Mtoto wako huyu ana upuva kidogo, samani.
Yeye ana upoga.
Samani tumekutukana eh?
Unadhani
Ana upuva kidogo.
sema kwa kumwogopa Mungu. Mwenyezi Mungu anasimamia lile unalosema la ukweli. Umesikia Edo?
Ana upuva kidogo.
Ana upoga. Pale angesema ngoja nimalize kwanza hivi afu tuoane.
Kabisa
Sasa huwezi kujua watoto wamekaa mno kule.
Alafu hata kuoana unafikiri ilikuwa ni lazima tumpe asimamie mama? Tulikuwa tumpe lazima asimamie yule baba.
Asingesimamia, angempa hata ndugu. Sasa na ndugu si unajua anaogopaga lawama.
Nimekuelewa.
Hapa utachukua shangazi au atampa tena mdogo wake na yule aliyezaa naye, ndio wale wale. Wasije wakafanya nini, wakala hela yangu. Sasa huyu kwa sababu tutakuwa pamoja, basi ni mkabidhi.
Nimekuelewa.
Basi.
Kwa hiyo matatizo yetu yalianza rasmi tulivyooana na yule baba.
Basi ndo matatizo yalivyoanza.
Na tuseme rasmi tulivyopata mtoto mlemavu.
Mlemavu ndio ikawa sasa basi sasa atamaniki huyu. Ugomvi ndani ya nyumba, akakimbia yule baba akamwacha.
Na
Lakini nikamwambia vumilia ukaa alipokuacha na ile nyumba, kwa sababu wewe ndio ulifunga naye ndoa. Ile nyumba iwe ya kwako, ya kule iwe ya watoto wako, ung'ang'anie.
Nimekuelewa.
Lakini na huku kuna kuhusu.
Nakuhusu.
Kwa sababu hawa wengine wawili utawaweka wapi?
Yaani alienda moja kwa moja hadi leo.
Moja kwa moja mpaka leo.
Na hatujui yuko wapi.
Sijui. Kale wanasemaga yuko wapi, sijui huko aliko kwenda, hajawahi kwenda hata mwenyewe. Kama amletei posho utasema yuko mtu. Mtu anakuja unamuona sawa, mnasaidiana matatizo.
Mnasaidiana 1 2 3.
Lakini kama hamsaidiani.
Shangazi anatuhakikishia baba huyu mtoto alikimbia mara baada ya kujua wamepata mtoto mlemavu. Ndipo stress za bibie zilipoanza, ndipo kila kitu kiliharibika, kwa sababu ilibidi mwana akimbie na akamwachia mtoto, na ni kweli mtoto mlemavu. Leo hii wewe unayenitizama na kunisikiliza, una mkeo anazaa mtoto wa kike, mtoto wa kike au wa kiume, lakini ni mlemavu, unapata wapi nguvu ya kumkimbia?